Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Kabla tujaendelea na somo, basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, sana wakati kama huu Bwana tunajiweka mikononi mwako, tukiomba neema zako na baraka zako. Shuka kwa Roho Mtakatifu katusaidie Bwana, maana bila wewe sisi hatuwezi. Malaika wa Mungu wakashuke watutetee zaidi ya yote Bwana. Roho Mtakatifu akawe mwalimu zaidi ya walimu, zaidi ya yote. Nami ninaomba Bwana, mtumwa wako Bwana uniongoze, maana bila wewe mimi siwezi, maana mimi si kitu Baba, mimi ni mavumbi tu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, mimi ni mtumwa nisiyokuwa na faida. Bwana Yesu, endelea kunituma. Bwana Yesu, endelea kuniongoza. Zaidi ya yote, uwaongoze watoto wako wote wanaokwenda kusikia neno hili, wakalitendee kazi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Watu wa Mungu, na wasalimia sana, nawapenda katika Bwana. Na watu wamekuwa wakiniuliza sana maswali mengi, Naomi, mbona huonekani? Mimi nipo tu na mshukuru Mungu, nipo katika huduma na kwa mtandaoni unaweza ukasema sipo, nipo, lakini nina mambo ambayo nayafanya kwa baadaye. Ndio maana unaniona niko busy sana kwa baadaye, huko itakuja kunisaidia. Kwa hiyo ndio maana unaona niko busy sana. Basi watu wa Mungu, na kuja na somo leo linatuambia, kichwa cha somo kinasema kuwapa waganga mali zote lakini nisipate kupona. Yaani kuwapa waganga mali zote lakini nisipate kupona. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ni wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ngoja tusome katika Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 48. Maandiko yanasema hivi: Naye mwanamke mmoja ambaye ametokwa damu muda wa miaka miwili, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutokwa damu kwake kulikoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajifunza kwamba, tunaishia hapa lakini tutaendelea. Tunajifunza kwamba huyu mwanamke alikuwa na imani ya rohoni. Aliona sasa kwa waganga hamna msaada wowote, kwa mitume na manabii wa uongo hamna msaada wote. Akakumbuka kwamba kumbe yupo ambaye ni tegemeo langu. Japokuwa nilikwenda njia sio, japokuwa nilimkana, japokuwa nilimuona hana kitu, leo ninamwendea Yesu katika jina la Yesu. Yawezekana mama yangu naangalia au unaniangalia YouTube, nikusina kukuomba sana. Mganga hakupeleki popote. Kazi ya mganga ni kuharibu na kuchinja. Kazi ya mganga ni kukufilisi. Kazi ya mganga ni kukulisisha mapepo. Lakini hutapona popote, wala hutakuwa na unafadhali, bali utakuwa na utumwa ule wa Misri. Lakini sasa sikia neno hili. Huyu mtu aligaramika, yani mali zake zote, lakini asipate kupona. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii mtu ukimwambia nenda kanisani, anakwambia siwezi kwenda kanisani kwa sababu kanisani michango ni mingi. Lakini muulize habari za waganga. Kwa waganga napeleka mbuzi, ng'ombe, kuku, Siji mashamba, siji magodoro, siji manini. Kwa Mungu ambaye anampa uhai, kwa Mungu ambaye anailinda roho yake, anamwona si kitu. Lakini kula anakoenda hapati uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndugu zangu, tubadilike. Hivi vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Huyu mwanamke alienda, yani alizaminia kutoka rohoni kwamba kwa nini niteseke kiasi hiki? Kwa nini pressure haitoki kwangu? Kwa nini kansa haitoki kwangu? Kwa nini kisukari hakitoki kwangu? Kwa nini mimi damu inatoka? Maana yake walimtenga hata ndugu sasa. Lakini akakumbuka kwamba nimekwenda sivyo, acha nimwendee Baba, acha nimfuate Baba. Tuendelee mstari ule wa 45, maandiko anasema Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Aliyenigusa? Basi watu wote walipokaa na Petro alimwambia, Bwana mkubwa, mkutano haya wamekuzunguka kuwa nguvu zimekutoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akagusa, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote kwa sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara yani ni hivi. Huyu Petro wakati Yesu anasema ni nani kanigusa, Petro naye alikuwa anasumbuliwa sijui na pepo gani. Huyu anajibu hivi, yeye anasema hivi. Akasema, Bwana mkubwa, ninaona watu wamekuzongazonga sana, watu wamejaa kwenye mkutano huu. Bwana mkubwa, yaani watu wamekufunika sana. Yesu aliendelea kusema hapana, naziona nguvu zimetoka. Maana yake umetoka, nguvu imeingia kwa yule mwanamke. Kutokwa damu miaka 12 sio kitu cha kawaida. Ukiangalia kwamba hata familia ilikuwa imemtenga, ukiangalia hata uzao wake ulikuwa umemtenga, lakini yuko Yesu Mnazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Petro alipoona watu wote wamekana, mimi sijagusa. Huyu anasema mimi sijamgusa. Kwani nani huyu sijamgusa? Huyu akienda sijamgusa. Sasa yule mwanamke akatetemeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi yule mwanamke akaja anatetemeka. Ameona nimehangaika kwa waganga sijapona, lakini leo acha nimwendee Yesu. Akaja akasema, Bwana, mimi Mungu huyu amenifanyia muujiza wa ajabu sana. Mimi Mungu huyu ameniponya magonjwa yangu. Mimi Mungu huyu amenitoa kutoka damu. Nimetoka kabisa, niko huru ndani ya mkutano huu. Akasema, unaona, kwa shetani huko alikogharamikia mali zake zote mpaka zikaisha. Maana yake alikuwa na viwanja, alikuwa na mashamba, alikuwa sijui na nyumba, alikuwa sijui na akiba. Anajua yeye alikokuwa ameificha, kama ni jalalani atajua yeye. Lakini vyote hivyo viliisha. Sasa yeye amemalizika kabisa. Ameona kumbe msaada kwa wanadamu hauko, acha niende kwa Yesu. Ndugu yangu, yawezekana huko mahali hapo umekaa unanisikiliza. Tafakari sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafakari sana kulala na kuamka. Mtafakari sana. Mwambie hakika wewe ni Bwana tu.
Unajua tunaamkaga tu, yani tunafanyaga mazoea tu. Mtu akiamka anaanza kuwaza chai tunakunywa nini? Biblia hana. Yesu akaona nguvu imemtoka. Akasema, ni nani kanigusa? Ninaona nguvu imenitoka ya ajabu. Petro naye sija alikuwa anasumbuliwa na mwili. Anajibu, Bwana mkubwa, watu wamekuzunguka sana. Huu mkutano watu wamekuzunguka sana. Akasema, wewe hapana. Kuna mtu amenigusa. Hapana bwana mkubwa, kuna watu hapa wamekuzongazonga sana. Akasema, hamna, nahisi kama nguvu zangu zimenitoka. Wewe usiseme kwamba mimi sijui watu wamenizunguka zunguka. Hapana, hiyo sio tatizo. Lakini nasema hivi, nani amenigusa? Watu wote kimya. Kila mmoja kimya. Basi yule mwanamke akaenda kwa utaratibu na unyenyekevu, amepokea muujiza kwa Bwana. Akamwambia, acha niko hapa niseme, mimi nimeponywa kwa jina la Yesu, sio kwa jina la mafuta wala upako wala keki wala stilwaya wala matunda ya upako. Mimi nimeponywa kwa jina la Yesu. Acha niseme. Sasa Petro naye nadhani hapo ndo alielewa akili zake zote. Petro alikuwa mbabaishaji sana yani. Basi tunaendelea mstari wa 47. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kugusa jinsi na jinsi alivyoponywa. Mara akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda zako na amani. Umeona? Alikuwa na imani ya rohoni yule mwanamke. Ukitafakari sana Biblia, huyu mwanamke ijapokuwa alikuwa amepotea, lakini alikuwa na imani ya rohoni. Imani hiyo ya rohoni ndio ilimthibitisha kwamba sasa kama nimehangaika kwa wanadamu na sipone kabisa kabisa, mimi ninaenda tu nikamgusa tu nione na mimi napona. Ndugu yangu, jifunze kung'ang'ania muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kung'ang'ania muujiza. Hata kama unasikia mguu unauma, sema Baba, mimi ni mzima katika jina la Yesu. Lakini watu leo tunaomba, tunaomba, tunaomba. Mtu unamuuliza unaendeleaje? Yani nasikia hapa bado bado, lakini ndio hivyo, nimepona lakini ndio yani imani dhaifu. Tuangalie mfano huyu mwanamke. Alafu Yesu alivyomwambia, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu amwambie imani? Maana yake alikuwa na imani ya rohoni huyu mwanamke. Hakuwa na imani ya mwilini. Ya mwilini ndo aliacha kwa mganga. Akakumbuka, mbona watu wanapona? Mbona watu wanashuhudia matendo makuu ya Bwana? Mbona watu wao wanakujaga mbele za Mungu? Mimi ni nani? Akasema hapana, nitaenda. Nitaenda tu. Hata kama watu watakuwa wamejaa kiasi gani, nitapita chocho chocho ni mpaka nimguse. Alienda kwa imani. Kutokwa damu kwake kukawa kumekoma. Akawa amepokea muujiza. Shida leo sisi wanadamu hata imani hatuna. Ukitaka kumwona mwanadamu hana imani, muangalie kwanza. Imani hana, ameokoka, hana imani. Yaani kichwa kinaniuma. Yaani Niombee tumishi, niombee. Siwe acha. Yaani nahisi haya macho, yaani sioni kabisa. WOKOVU. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana atusaidie. Tamka kitu kana kwamba kipo. Tamka kitu kana kwamba kipo. Hujapona lakini sema mimi ni mzima. Hujabarikiwa sema mimi Mungu umenibariki. Unatembea kwa miguu sema Mungu mimi umenipa gari katika jina la Yesu. Huduma bado iko chini sema mimi niko viwango vya juu katika jina la Yesu. Huna chakula sema Baba nakushukuru, nimekula nimekunywa. Mimi Bwana umenipa upendeleo kati ya watu wote wanaokula vizuri. Tamka kitu kana kwamba kipo. Nenda na imani ya huyu mwanamke. Alikuwa na imani ya rohoni sana. Petro tu alikuwa anataka kumzongazonga Yesu hapo, kumpiga changala macho, lakini Yesu alikuwa amejua fikra za Petro. Petro alikuwa yani muda mwingine kama tunaweza tukasema mwilini. Anamwambia jamani, nimeomba. Kuna kitu kimetoka. Mtu anajibu hapana, watu wamekujaza, wamejazana, wamejazana sana. Wewe wamekuzunguka sana. Sija alikuwa anataka wafunge mkutano sasa. Kwamba kwa sababu Yesu sasa aseme, kwa sababu mmenizunguka, mimi naomba sasa tufunge mkutano, mwende nyumbani. Hey. Yesu sio mitume na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ninawapenda katika Kristo. Yesu akamwambia, nenda zako kwa imani. Maana yake huyu mwanamke alipokea muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, na tuishie leo hapa, lakini naomba uwe na imani sana. Unaposikia neno la Mungu, nenda kwa imani, sikiliza kwa imani. Unaposoma Biblia, soma kwa imani. Unapokuwa ukiomba, omba kwa imani. Unapokuwa ukitembea, tembea kwa imani kwamba mimi ninao malaika hapa walinzi. Ni nani mwingine huyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Tumepokea neno lako. Bwana, tupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali uguse kwa wanandoa, kwa wafanyabiashara, kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa watoto wa shule walio chuoni. Baba, katika jina la Yesu, kwa wafanyakazi wa serikalini. Baba, kila mmoja Baba, gusa yatima, wajane, maskini. Bwana, watetee walio katika hali ngumu. Wewe wajua Bwana walao kula majalalani, wanaolala mitaloni. Bwana Yesu, ingilia kati. Wewe ni Bwana wa vita, mkono wako si mfupi Bwana, ukaonekane katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Asanteni sana na Mungu awabariki.